Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kwangu kunileta tena kwenu. Kwa heshima kubwa napenda kutumia nafasi hii kwa kuitikia mwaliko wetu. Maana msingekuja leo ukumbi huu ungekuwa wazi. Naomba mjipigie makofi kwa heshima mlionipa kuja kwenye mwaliko huu. Huu ni mkutano wetu wa kwanza tangu niteuliwe kuwa waziri katika wizara hii. Na nimefanya hivi makusudi kabisa. Tukutane, tuonane, tufahamiane. Kwa hiyo kwa niaba yangu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nawapongeza kwa kazi kubwa na ya kipekee mnayofanya katika kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanapata taarifa sahihi. Na kupata taarifa sahihi imo ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wakati na kwa uwazi. Kwa leo tumekutana hapa kwa lengo la kufahamiana. Kikao cha leo lengo letu ni kufahamiana na kushirikiana kwa pamoja katika kutatua changamoto za sekta ya habari ili kuimarisha sekta hii muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Leo nimekuja kujitambulisha kwenu. Mimi ni mwandishi wa habari. Na shahidi ya mimi ni mwandishi wa habari Isaac Mruma, simama. Wewe tumeajiriwa mwaka mmoja kuanza kazi ya uandishi wa habari. Na wewe Isaac Mruma tumefanya kazi nyingi pamoja, ikiwa ni pamoja na kupeana scoop. Naomba uketi. Kwa hiyo wale mnaotaka kujua umri wangu, tazameni Isaac Mruma. Yeye alikuwa Mzumbe, mimi nilikuwa Mirambo. Na kabla hata kuingia kwenye uandishi wa habari, tuliupenda uandishi wa habari. Mimi nilianza kuandika habari mwaka 1975 nikiwa kidato cha 5. Na mwaka 1975 niliandika hadithi yangu ya kwanza ambayo ilikuwa katika mfululizo wa gazeti la Mzalendo, Kapu la Nyanya. Na mwaka uliofuata nilikuwa na hadithi nyingine ndefu katika gazeti la Mzalendo mwaka 76, Tonge la Dhiki. Na nimshukuru sana mbele yenu Dr. Harrison George Mwakyembe, ambaye yeye alinitia moyo sana wa kuandika habari na kuandika hadithi. Yeye mwenyewe akiwa ameandika riwaya yake ya kwanza ya Zaka la Damu kabla ya kuandika riwaya yake nyingine ya Pepo ya Mabwege. Lakini sisi wote, mimi na Isaac, tunamshukuru sana mwalimu wetu wa fasihi ya Kiingereza Richard Satterthwaite Mabala, aliyetushajisha sana kupenda uandishi wa habari. Kwa hiyo mimi na Isaac pia ni wanafunzi wa Richard Satterthwaite Mabala, na baadhi yenu nadhani mnamwamini, mnamfahamu. Lakini hata baada ya kwenda kusoma shahada ya sheria na sasa kupata taaluma ya pili, kwa sababu taaluma yangu ya kwanza na ajira yangu ya kwanza ni uandishi wa habari. Na Waswahili wanasema mwenda tezi na omo marejeo ni wapi? Leo nimerejea Ngamani. Lakini hata baada ya hapo nimefanya kazi na vyombo vya habari. Nilikuwa kwenye bodi ya Mwananchi Communications Limited kwa miaka 10 toka mwaka 2004 mpaka 2014. Na kule nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya uhariri ya bodi ya magazeti ya Mwananchi Communications Limited. Lakini pia nilikuwa mmoja wa wajumbe wa think tank ya MCT, ambaye mwenyekiti wetu alikuwa Profesa Issa Gulam Hussein Shivji, na wajumbe wengine alikuwa Profesa Saida Yahya Othman na Jenerali Ulimwengu na mimi. Na ndio nilikuja na azimio la Dar es Salaam juu ya uhuru wa uhariri na uwajibikaji, The Dar es Salaam Declaration on Editorial Freedom, Independence and Responsibility, DEFIL, la Februari 2011. Kwa hiyo nimeona nianze na hayo kwa sababu mara baada ya uteuzi vyombo vya habari, ikiwa ni pamoja na vyombo vya habari vya mtandao, na leo nimefurahi kukuona ndugu yangu na nitakutafuta. Na nimeshukuru sana kwa mchango wako, na nikushukuru kwa kuwaruhusu wale ambao waseme, kwa sababu nimefaidika. Ilikuwa na tashwishwi juu ya huyu anayekuja na tasnia ya habari, na wengine zaidi michezo, hata wengine sanaa. Na ndio maana nimeona kabla ya kukutana na nyinyi rasmi, wengine nimekutana nao sio rasmi, Nimepiga mpira kidogo na nilikuja na usanii, sababu watu wamezoea mpira lazima uwe na raba. Mimi nimepiga mpira na sandals. Nao hiyo ni usanii, ni ubunifu. Nao huo ni ubunifu ambao hamna budi kunipongeza kwa ubunifu wa kupiga pasi huku nikiwa nimetia sandals. Lakini pia nimeweza kucheza ngoma. Lakini kikubwa cha leo katika mkutano wangu wa kwanza rasmi ni nyinyi ndugu zangu wanahabari wenzangu. Na nimefanya kazi hiyo na vyombo vya habari vya BBC, Zuhura Yunus, nimefanya kazi na watu wa Deutsche Welle. Kwa hiyo nimerudi katika uwanja huu, lakini ni baada ya muda mrefu. Na kwa sababu nimekuja baada ya muda mrefu, kuku mgeni hakosi nini? Kamba wapi? Mguuni. Kwa hiyo basi mimi leo ni kuku mgeni mwenye kamba mguuni. Mnisaidie hiyo kamba kuifungua kidogo kidogo. Baada ya hapo naweza kuruka, naweza kukimbia, lakini saa hizi nachechemea kwa sababu bado nina kamba mguuni. Kwa hiyo ndugu zangu, sekta ya habari ni muhimili usio rasmi wa nne, the fourth estate wa demokrasia, baada ya mihimili ya utawala, bunge na mahakama. Na chombo kinachoitwa kuwa ni muhimili, maana yake kina haki na wajibu. Hauwezi kuwa muhimili ambao hauna wajibu. Kwa maana sisi ni muhimili wa nne usiokuwa rasmi, tuna wajibu. Na wajibu wetu ni kwa wananchi wa Tanzania, lakini wajibu wetu ni kwa wanadamu wote. Na katika kufanya hivyo tunazo haki ambazo tumepewa. Kwa hiyo vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Na namshukuru sana Dr. Ayub Rioba. Moyo wa taifa kwa mujibu wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni utamaduni. Mtima wa taifa la Tanzania umebebwa katika utamaduni. Na utamaduni katika maana yake pana, yani mila, desturi. Na mambo hayo lazima kwa kadri inavyowezekana yaende pamoja na vyombo vya habari. Kwa nyinyi ni sekta ya habari na utangazaji inayobeba mtima wa Tanzania, na ndani ya mtima wa Tanzania umo utamaduni, zimo mila, zimo desturi. Hii ni sababu kubwa inayotufanya sisi sote tuendelee kuipa sekta ya habari nafasi maalum na kuhakikisha inaimarika kila siku. Taifa lolote linalojitambua kama ilivyo Tanzania lazima liipe sekta ya habari nafasi maalum na lazima kuiwezesha kuimarika. Kwa tukifanya hivyo, serikali haitoi hisani.